Kwa jina naitwa Michael. Ilikuwa mishale ya saa 11 naelekea saa 12, tukio hili ndo linatokea. Kwa kawaida hapa kuna kila Ijumaa gari la takataka huwa linakuja kuchukua taka eneo hili. Sasa kwa tukio la leo gari lilifika mishale hiyo ya saa 11 likapaki hapo kwenye tukio lenyewe. Baada ya kupaki, maeneo haya kuna watoto, kuna familia pia.
Lilipaki maeneo haya?
Ndio, pale.
Mbele ya nyumba ambayo
Mbele ya nyumba.
Sawa.
Baada ya kupaki, mtoto ambaye ndo amefariki alitoka akaenda nyuma ya gari, alikuwa anacheza.
Ndio.
Sasa kwenda nyuma ya gari, dereva hakujua kwamba nyuma kuna mtoto. Akawasha gari, akataka kurudi reverse. Yule mtoto nahisi kutokana na mshtuko akateleza, maana kwenye lile eneo kulikuwa kuna tope, akateleza. Ile gari ilivyorudi ikafikia kichwani, mtoto akapoteza maisha hapo hapo.
Kwa hiyo tairi la gari lilimpitia kwenye kichwa chake.
Kwenye kichwa hii.
Muda huo ulikuwa wapi?
Muda huo mimi nilikuwepo hapo.
Alikuwa hapo around hapo unaangalia tukio lile.
Sasa sio kwamba nilikuwa naangalia tukio, lile tukio ndo lilitushtua.
Ndio.
Kwenda kuangalia tukakuta lile tukio ndo limetokea.
Sawa, baada ya tukio hilo lilivyotokea, dereva wa gari alichukua hatua gani?
Dereva wa gari hatua aliyoichukua ni kujihami, alikimbia.
Alikimbia.
Baada ya wananchi kuanza kupaniki, maana walilishambulia pia gari kwa kuvunja vioo. Kwa hiyo dereva kujiokoa akaamua akimbie.
Ni dereva ambaye mnamfahamu kwamba ni kazi yake kuchukua taka hapa au ni mgeni wa eneo haya?
Si mara moja wala si mara mbili, ameshakuja mara kadhaa.
Sawa, na wazazi wake walikuwepo muda huo mtoto huyo?
Muda huo wazazi wake walikuwepo.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo wazazi wakatoka na purukushani kama hivyo zikaanza, wananchi wakaanza kulipiga mawe gari la hilo gari la taka ambalo limesababisha kifo cha mtoto huyo.
Ndio.
Basi sawa, asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Sawa, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, Global TV tumefika eneo la tukio ambapo mtoto Abigaili amepoteza maisha baada ya kukanyagwa na gari la taka. Ni lori la taka ambalo lilikuja kuchukua taka maeneo haya ya Mbezi miti mirefu maeneo haya. Global TV tumekuja hapa ili kuweza kufanya mazungumzo na baadhi ya mashuhuda lakini pia majirani wa maeneo haya ya Mbezi miti mirefu ambapo mtoto wa mwaka mmoja amepoteza maisha kwa kukanyagwa na gari kichwani, kwenye kichwa chake, gari la taka wakati akiwa anacheza. Kwa bahati mbaya kama shuhuda alivyosema kwamba yeye alikaa nyuma ya gari na wakati dereva anatoa gari hilo ambalo ni lori la kubeba taka, kwa kuwa kila Ijumaa ni kawaida kwamba lori linakuja linachukua taka maeneo haya kila Ijumaa kwa wiki. Kwa hiyo leo lilikuwepo hapa na limesababisha kifo cha mtoto huyo. Dereva amekimbia baada ya tukio hilo kwa sababu raia walipaniki na kuanza kupiga mawe gari hilo. Kwa hiyo dereva amekimbia. Global TV tuko maeneo haya. Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates, na hii ni Global TV. Mpenzi wa Global TV, mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa ndo nyumbani kwa marehemu maeneo ya Mbezi miti mirefu ambapo mtoto huyu wa mwaka mmoja alipopata ajali ya kugongwa na gari aina ya lori ambalo lilikuja mitaa hii kuchukua kubeba taka. Na hizi ni harakati ambazo naziona muda huu, watu wanafanya harakati za kuandaa maandalizi ya msiba usiku huu wa saa 4 usiku leo. Wa saa 4 usiku leo. Na hapa pembeni yangu nina mjumbe ambaye wa mtaa huu wa miti mirefu, Mbezi miti mirefu. Mjumbe okay, na hapa nipo na mjumbe wa serikali za mitaa ambaye yuko mbele yangu hapa ili niweze kufanya naye mazungumzo kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea maeneo haya. Habari dada?
Salama, habari.
Salama. Kwa majina unaitwa nani na cheo chako Ukitaje vizuri.
Naitwa Anita Adam, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mbezi Beach B.
Ndio. Sawa. Tumepata taarifa tukio ambalo limetokea la mtoto Abigaili wa mwaka mmoja kugongwa na gari. Sawa, kugongwa na gari. Sasa wewe kama mjumbe, taarifa hizi ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa hizi nilizipata nikiwa hapa hapa nyumbani.
Sawa, haukai maeneo mazingira ambayo ni mbali na hapa?
Nakaa nyumba ya hapa.
Okay, sawa. Ni hatua gani ambayo mlichukua baada ya tukio hilo kutokea?
Ya, ilibidi tupigie taarifa polisi, polisi wakafika, wakaangalia ajali ilivyotokea and then hatua nyingine zitafuata.
Sawa. Dereva wa hilo lori ambalo la kubeba taka ni dereva ambaye mlimzoea au ni dereva ambaye ni mara ya kwanza kuja kwenye mtaa huu kubeba taka?
Ni dereva ambaye tumemzoea, anafahamika.
Sawa, poleni sana.
Asante.
Sawa, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, huyo ni balozi wa mtaa huu hapa wa Mbezi B miti mirefu, akizungumzia kuhusiana na tukio hili. Global TV tumetia kambi maeneo haya ya msibani hapa ambapo tukio hilo limetokea, na kama unavyoona maandalizi ya msiba bado yanaendelea na watu baadhi yao wamekusanyika maeneo haya, ndugu, jamaa, marafiki, majirani na watu wa karibu pia wapo maeneo haya kwenye tukio hilo ambalo limetokea jioni ya leo la lori kumgonga mtoto maeneo ya kichwani. Mtoto alikuwa anacheza lakini dereva hakufahamu nyuma kama kulikuwa kuna mtoto. Kwa hiyo lilivyorudi nyuma liweza kumsababishia kifo kwa kumgonga kwenye kichwa chake. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Global TV. Tuko maeneo haya msibani na harakati zinaendelea. Bado naendelea kufanya mazungumzo na watu mbalimbali ambao wapo maeneo haya ili kuweza kufahamu zaidi wao wanachokijua kuhusiana na tukio hili, ili tuweze kujua nini ambacho kilitokea kwa wale ambao walikuwa karibu na maeneo haya, lakini pia kwa wale ambao walipata taarifa hizi hapa, hasa watu wa karibu. Sawa, mimi ni Timothy Malyi na hii ni Global TV. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, na hapa ndipo sehemu ambapo limetokea tukio hilo, na hivi vioo vichengachenga vya vioo unavyoviona hapa ni vioo vya gari, ni vioo vya gari. Na bahati nzuri hapa ninaye shuhuda ambaye alikuwepo mitaa hii muda wa tukio. Hapa ndo tukio ambapo lilipotokea.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo hivi ni vioo vya ni vichupa chupa vya vioo vya gari au la?
Vioo vya gari.
Okay, ni watu baada ya kupiga gari hilo mawe ndo vioo vianguka ni hivi hapa.
Ndio.
Sawa, naona kuna vifusi vya mchanga kule. Ni nini?
Pale ndipo mwili wa mtoto ulipokuwa.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa ndipo ambapo tukio limetokea na si mbali sana, ni jirani tu na nyumba ambayo mtoto huyo alikuwa anaishi. Ilikuwa ni pembeni tu, ni pembezoni tu. Nyumba ilikuwa inaangalia barabara hii hapa ambayo ilikuwa inakatiza hapa. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, mimi ni Timothy Malyi na hapa ndipo ambapo ni nyumba ambayo ilitokea tukio hilo ambapo mtoto huyo alikuwa anaishi hapa. Lakini tumefanya mazungumzo na baadhi ya mashahidi ambao walikuwepo kwenye mazingira haya wakati tukio hilo linatokea. Lakini pia tumezungumza na balozi wa mtaa huu hapa wa Mbezi B miti mirefu, naye pia ameelezea kutokea kuhusiana na tukio hili kutokea maeneo haya hapa. Mimi ni Timothy Malyi na hii ni Global TV.
Na huko baba, weka chuma hapo. Mungu wapi?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.